الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد قال سبحانه وتعالى في كتابه وهو يعلو مكانة العلماء ومنزلتهم، ويخبر الأمة على فضلهم وشرفهم، فقال سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال جل في علا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. وقال جل في علا: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. أيها الناس عباد الله، anasema Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi, hali ya kutaja nafasi na kuinua daraja na manzila ya al-ulama, na akitaja sharaf, utukufu wao na fadhila zao, akasema Allah subhanahu wa ta'ala: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. قل أيها الرسول، سمع أيها الرسول، هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Waulize, hivi wanakuwa sawa ambao wana ilmu, wana maarifa, wanamjua Allah tabaraka wa taala, walladhina la ya'lamun, na ambao hawajui, hawana ilmu, hawana maarifa, hawamfahamu Allah tabaraka wa taala. Inma yatadhakkaru ulul albab, hakika hapana vingine atapata mauidha, atakumbuka na kufahamu wale ambao wana akili na ilmu.
Wataelewa na kufahamu kwamba la yastawi wala yastawi, hawawi sawa na wala hawatakuwa sawa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewapa ilmu na wale ambao hawakupewa ilmu. Al-ilm ma'rifatu Allah subhanahu wa ta'ala wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla. Wanaomtambua Allah tabaraka wa taala, wanaomtambua nabii wa Allah tabaraka wa taala, na wakaifahamu dini ya Allah kwa dalili, hawawi sawa hawa na wasioyajua haya. Akataja tena Allah tabaraka wa taala nafasi yao, akasema jalla fi ula, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, anawainua Allah wale walioamin miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao wamepewa ilmu kwa daraja nyingi mno. Hawi sawa, wameinuliwa hawa. Faddalahum ala sairi nnas, amewafadhilisha Allah juu ya baki ya watu wengine. Akasema jalla fi ula, shahida Allah, ameshuhudia Allah annahu la ilaha illa hu, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, na wameshuhudia malaika na wameshuhudia ahlul ilm hali ya kusimama juu ya uadilifu. La ilaha illa huwa al-azizul hakim, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mwenye jina la Aziz, mwenye jina la Hakim. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi Madarij as-Salikin, istashhada Allah jalla wa ala bi ahli al-ilm ala ajal mashhud bih. Katika aya hii Allah tabaraka wa taala ameleta ushuhuda na amekiri ushuhuda wa watu wenye ilmu juu ya jambo lililokuwa tukufu, wa huwa tauhid. Na ile tauhid a'zamu darajati al-ma'ruf, jema kuu zaidi mbele ya Allah, wa a'zamu amrin amarahu Allah jalla wa ala ibada التوحيد. وقرن الله جل وعلا شهادتهم، نأم أمتنيش الله جل وعلا وشهود وتوحيد وهاو أهل العلم وليبيد علم بشهادته كوشهدي واك الله جل وعلا، وشهادة ملائكته نو شهود وملائكة wake، وفي ضمن ذلك تعديلهم. Na ndani ya ushuhuda huu Allah tabaraka wa taala amewaadilisha ahlul ilm kwamba hawa ni watu waadilifu, alipoambatanisha ushuhuda wao na ushuhuda wake yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala na ushuhuda wa malaika, ni dalili juu ya adala, uadilifu wa ahlul ilm. لأن الله سبحانه وتعالى لا يستشهد بمجروح، وسبب الله تبارك وتعالى hachukui ushuhuda wa aliyejeruhiwa. Ameambatanisha Allah tabaraka wa taala fi nafsi al-aya. فقال بدر الدين ابن جماعة رحمه الله تعالى في التذكرة: بدأ الله سبحانه وتعالى بنفسه وثنى بملائكته وثلث بأهل العلم، كفاهم Dhalika sharafan wa fadla wa jalalatan wa nubla. Allah tabaraka wa taala fi hadhihi al-aya ameanza kutaja ushuhuda wake, ameshuhudia Allah tabaraka wa taala, akataja ushuhuda wa pili wa malaika, akataja ushuhuda wa tatu wa ahlul ilm. Tosha kwa hilo, tosha kwa hilo, sharaf ya ahlul ilm na fadhila za ahlul ilm na utukufu wa ahlul ilm na makana, nafasi ya juu ya ahlul ilm. Allah jalla wa ala faddala ahlul ilm وجعلهم مكانة العالية السامية العظيمة. Allah jalla wa ala amewafadhilisha ahlul ilm alladhina hamalu alilma wanasharuhu, wale waliobeba ilmu na wakaieneza. Hawa nafasi yao ni ya juu, hawa nafasi yao ni ya juu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Bali Rasul alayhi salatu wassalam amewataja ahlul ilm kwa fadhila la tuhsa, fadhila ambazo haziwezi kuthibitiwa, kwamba waliobeba al-ilm hawa si sawa, hawalingani nafasi yao na wasiobeba ilmu ya kisheria. Hum afdalun nas, hawa ni watu bora zaidi inda Allah jalla wa ala, mbele ya Allah jalla wa ala. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna fadla al-alim ala al-abid kafadli al-qamar ليلة البدر على سائر الكواكب. Hakika ya ubora na utukufu wa alim juu ya yule ambaye anamwabudu Allah pasina ilmu ni sawa na mwezi katika masiku yake meupe dhidi ya nyota nyingine. Namna ambavyo hung'aa mwezi ukawaangazia ahlul ardh, ndivyo ambavyo fadhila za ahlul ilm juu ya wasiokuwa wao, sharaf wa fadl mbele ya Allah tabaraka wa taala. Walidha qala Sufyan ibn Uyayna rahimahullah taala, arfa'u an-nas 'inda Allah manzilatan man kana baina Allah wa baina ibadihi. Hakika ya watu walio nafasi ya juu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni wale waliokaa baina ya Allah na baina ya waja wake. Wahumul anbiya wal ulama, hao ni manabii wa Allah na wanawachuoni. Wanawachuoni wana nafasi kubwa mbele yetu, wanawachuoni wana manzila adhima mbele yetu. Bal hum warathu alilma, ndio ambao walirithi alilm, kama qala alayhi salatu wassalam عند الإمام البخاري, وإن العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر. Wanawachuoni ni warithi wa manabii. Wamerithi nini? Warathu wadhifata al-anbiya, wamerithi nafasi za manabii, wamerithi nafasi za manabii. Walidha qala al-Imam Sahlu at-Tustari rahimahullah ta'ala, man arada an-nadhara ila majalis al-anbiya falyanzur ila majalis al-ulama fa'rifu dhalik. Yule ambaye anataka kuangalia vikao vya manabii wa Allah, namna gani manabii wa Allah hukaa na masahaba zao, basi aangalie vikao vya wanawachuoni.
Kwa kuwa wanawachuoni ndio waliowarithi manabii wa Allah tabaraka wa taala. Litambueni hilo, nafasi zao hizi ni kubwa, ni warithi wao. Ikrima radiyallahu anhu anatuambia, iyyakum an tu'dhu al-ulama, tahadharini kuwaudhi wana wachuoni, tahadharini na jambo la kuwaudhi wana wachuoni. Man adha aliman, atakayemuudhi mwana wa chuoni, sikwambii atakayemuua, atakayemuudhi mwana wa chuoni kwa udhia wote ule, faqad adha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amemuudhi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Hadhihi makanatuhum inda Allah jalla wa ala, hii ni nafasi yao wana wa chuoni mbele ya Allah jalla wa ala. Sharafahum wa faddalahum, Allah amewapa sharaf, Allah amewafadhilisha. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, inna fadilata al-ulama la tuhsa, hakika fadhila za wanawachuoni haziwezi kuthibitika, bal yakfika hadithu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, bali kutoshe hadithi ya Rasul sallallahu alayhi wasallam alladhi rawah al-Imam Ahmad fi al-Musnad, فقال عليه الصلاة والسلام: ليس منا من لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعلمائنا حقه. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, si katika sisi, hayupo katika manhaji yetu, hayupo katika njia yetu, man lam yujilla kabirana, asiyemheshimu mkubwa wetu, wayarham saghirana, na akamhurumia mdogo wetu, wayarif liulamaina haq lialimina haqqah, na asiyefahamu kwa mwanawachuoni wetu haki yake, si katika sisi. Ambaye hafahamu haki ya mwanawachuoni si katika sisi, huyo hayupo katika tariqatu at-tariqatu al-muhammadiyya, hafahamu haki ya wanawachuoni. Si kwamba yule ambaye hafahamu juu ya uwepo wa wanawachuoni anaishi maisha yake hali ya kuwa haelewi na kufahamu kwamba kuna wanawachuoni ambao hurejelewa na kutoka kwao watu hutafuta fatawa, wakauliza wakajibiwa, ambao Allah tabaraka wa taala amewaweka hawa ndiyo kiunganishi bainahu wa baina ibadi, baina yake yeye Allah na baina ya waja wake. Jusrun, ndiyo daraja alulama rahmatullahi alayhim wa hafidhahum Allah. Hafahamu haki zao, haelewi uwepo wao. Wa yawmun qabla ams mata alimun min ulama'i alislam wal muslimin, siku moja kabla ya jana amekufa alim min ulama'i almuslimin, الشيخ ربيع بن هادي بن عمير المدخلي رحمه الله. هو عندنا شيخ وإمام، بل هو مجاهد، بل هو محدث، الزاهد العابد الإمام، يرجع إليه ويقتدى، عالم من علماء الإسلام Mata yawm qabla ams Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, amekufa Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali ambaye ni alim, bal min kibari al-ulama, والناس لا يعرفون ولا يشعرون, watu hawajui wala hawajahisi juu ya faqdu hadha al-alim, juu ya kuondoka hili gogo. Al-muhaddith huwa imamun yuqtada, huwa muftin yustafta, huwa shaykhun mu'tamad لأهل الإسلام والمسلمين، والناس لا يعرفونه, watu hawamtambui na kumuelewa Sheikh Rabi', bal huwa aya min ayati Allah jalla wa ala fi ma'rifati al-hizbiyyin, kama qala al-imam Muqbil bin Hadi al-Wadi'i. Bal ya Sheikh Rabi' ni aya, ni alama min ayati Allah jalla wa ala, miongoni mwa aya za Allah jalla wa ala fi ma'rifati al-hizbiyyin, kuwafahamu mahizbi. Nasaha al-umma wa arshada al-umma wa 'allama al-umma wa talaba wal-awam. Huwa Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, huwa shaykhuna al-kabir, والناس لا يعرفونه، قد مات وفقده مصيبة. إن لموت العلماء وبالا وشرا, hakika vifo vya wanawachuoni ni mabalaa na ni shari. Qala alayhi salatu wassalam, inna min ashrati as-sa'a an yurfa'a al-ilm. Ayuha an-nas intabihu wa'lamu, inna min ashrati as-sa'a, hakika miongoni mwa alama za kiyama, an yurfa'a al-ilm, ni kuondoshwa al-ilm. Huondoshwaje al-ilm? Huondoshwaje al-ilm? Awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha. Anasema jalla fi ula, hivi hawaoni wao tunapoiendea ardhi tukaipunguza pembezoni mwake ardhi hiyo. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, khibaraha, kuharibika kwa ardhi, mautu fuqahaiha wa ulamaiha wa ahli alkhair. Ardhi huharibika, ardhi humalizika kuelekea kiyama kwa kufa fuqahaul ardh, ulamaul ardh, ahlul khair. Waqala Mujahid, nanqusuha min atrafiha huwa mautu ulama, ni kufa kwa wanawachuoni. Musibatuhu adhima, msiba wake ni mkubwa, haubebeki msiba wake. Faqadul ulama, mautul ulama sharran wa wabala. Ayuha an-nasu ibadallah, ulama hum al-masabih nastadi'u bihim, qayyada Allah lana, hum alladhina yubayyinuna الحق والباطل، الحلال والحرام، السنة والبدعة. Wanawachuoni ndio wanaobainisha haki ni ipi, batili ni ipi, halali ni ipi, haramu ni ipi, sunna ni ipi, bid'a ni ipi. Hamuogopi? Hamuwafahamu wanawachuoni wenu? Hamuwajui wanawachuoni wenu? Hamuhuzuniki bifaqdi ulamaikum alladhina bisababihim islahu al-ard, kwa sababu ya wanawachuoni ndio kutengenea kwa ardhi. Hum hurratul ard, wao ndio walinzi wa ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Al-ulama mautuhum ashaddu musiba min alfi al-awam wal-ubad. Mautu alim wahid ashaddu musiba Mauti ya alimu mmoja msiba wake ni mkubwa min mauti alf min al-ubad, kuliko mauti ya watu 1000 wasiokuwa wanachuoni. Bali Allah tabaraka wa taala huiondosha ilmu hii duniani kwa mauti yao, kama qala alayhi salatu wassalam فيما روى الإمام البخاري من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور الناس، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يترك عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. أيها الناس عباد الله، anasema Rasul alayhi salatu wassalam, hakika Allah tabaraka wa taala hainyofoi ilmu, haitoi ilmu kwa kuinyofoa vifuani mwa watu, lakini huiondosha ilmu kwa kuwafisha wana wa chuoni wao. Anapokufa mwana wa chuoni imekufa ilmu. Tunapomzika mwana wa chuoni tumeizika ilmu, hakuna mbadala utakaokaa nafasi yake. Hili ni pengo ambalo halizibiki ila qiyami saa. Mautul ulama, wakifa hawa wanawachuoni, Allah tabaraka wa taala asipombakisha hata mwanawachuoni mmoja, jamii ya watu itawafanya wale wajinga wao ndio viongozi wao, watawasimika nafasi na kutoa hukumu na fatawa. Fasuilu faaftau bighairi ilmi, wataulizwa maswali watajibu pasina ilmu. Fadhallu, watapotea wao kwa nafsi zao. Wa adallu, na watawapoteza wale waliowauliza. Ayuha nnasu ibadallah, taammalu bimauti ulamaikum, taammalu wa'tabiru وتوكلوا على الله وصلوا الله السلامة والعافية بموتهم. Zingatieni, kuweni na ibra, muombeni Allah jalla wa ala, tegemeeni kwake mkimuomba salama na afya. Anapokufa mwana wa chuoni, huo sio msiba wa jamaa zake, huo ni msiba wa Uislamu na Waislamu. Mata Rabi' rahimahullah ta'ala, rahimahullah, rahimallahu shaykhana wa walidana wa alimana wa murshidana الشيخ ربيع، واجعله جنتك مثواه ومثوانا، وارحمه واغفر له، والحمد لله رب العالمين.